Oh, hali gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, na kualika tujumuike wote kwa pamoja katika kuziangazia zile zilizojiri katika anga mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Jina langu naitwa Seven kutoka ndani ya The Title TV. Leo hii nakuletea vilabu 10 ambavyo vimebeba mataji mengi zaidi duniani ndani ya karne ya 21, huku Al Ahly ikionyesha kubeba mataji mengi zaidi kupita vilabu vyovyote vile duniani. Al Ahly ni klabu ambayo imebeba mataji mengi zaidi ikiwa ni mataji 41 ikifuatiwa na Bayern Munich ambayo imebeba mataji 40, huku Lincoln Reds wakiwa wamebeba mataji sawa na Bayern Munich mataji 40, huku FC Barcelona katika nafasi ya 4 wakiwa wamebeba mataji 34, huku mataji 33 yakiwa yamebebwa na FC Porto katika nafasi ya tano. Nafasi ya sita Shakhtar Donetsk wakiwa wamebeba mataji 33, Celtic wakiwa wamebeba mataji 33 katika nafasi ya saba, Dynamo Zagreb wakiwa wamebeba mataji 33 katika nafasi ya nane, huku nafasi ya tisa ikibebwa na Sheriff Tiraspol wakiwa wamebeba mataji 33, Auckland City wakiwa wamebeba mataji 33 katika nafasi ya 10. Na hivyo ndivyo vilabu 10 bora vilivyobeba mataji mengi zaidi ndani ya karne ya 21. Huku pia shirikisho la soka barani Afrika likitoa listi ya vilabu vilivyofanya vizuri zaidi ndani ya bara hilo, na klabu ya Simba ya Tanzania kuonekana kufanya vizuri zaidi ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Simba wameshika nafasi ya kwanza ndani ya vilabu bora Afrika Mashariki na Kati, na huku katika vilabu vya Afrika ikishika nafasi ya 23, huku Gor Mahia ikishika nafasi ya pili ndani ya Afrika Mashariki na katika vilabu Afrika ikiwa imeshika nafasi ya 27, huku KCCA ya Uganda ikishika nafasi ya tatu Afrika Mashariki, huku katika bara la Afrika ikiwa nafasi ya 33. Rayon Sports ya Rwanda yenyewe ikishika nafasi ya 4 kwa Afrika Mashariki na kushika nafasi ya 43 kwa Afrika au bara zima la Afrika. Dar es Salaam Young Africans wao wakishika nafasi ya 5 na huku ndani ya Afrika wakiwa nafasi ya 65. Na hizo ndizo takwimu ambazo zimetolewa na shirikisho la soka barani Afrika kuhusiana na vilabu vilivyofanya vizuri zaidi ndani ya mwaka huu hapa. Jina langu naitwa Seven wa The Title TV, ambayo umetusikiliza kuanzia pale tulipoanza kuzihesabu dondoo za kimichezo, lakini pia historia pamoja na vitu ambavyo vimefanyika ndani ya mwaka huu hapa.